Yanga wameshamtambulisha tayari Jean Baleke kuwa mchezaji wao. Mpaka sasa hivi Yanga wana washambuliaji wawili sasa wa uhakika wa kimataifa ambapo ni Dube, Prince Mpumelelo Dube, lakini pia Jean Othos Baleke ambaye pia naye amekuja kuungana na kina Mzize. So unaangalia ni jinsi gani Yanga wanakisuka kikosi chao kwa ajili ya mashindano tofauti tofauti msimu ujao. Hili swala la Baleke lilishaanza muda mrefu sana hata kabla ya Gede kuja Yanga au hata baada ya Baleke kuwa Simba pale Yanga walikuwa wameshaanza kumfuatilia na kuenda kutuma maombi kwa timu yake ambayo inamiliki ambayo ni TP Mazembe. So Yanga walishaanza kuongea nao kwa ajili ya kumsajili kwa sababu Simba alikuwa kwa mkopo, lakini baadaye Yanga wakaenda kuongea na TP Mazembe ili waweze kumchukua. So hiyo dili ilishindikana kwa kipindi kile, na Yanga walikuwa na hiyo nini hiyo bado walikuwa na hiyo mentality ya kumchukua Gede, kumchukua Baleke I mean. So wakaendelea kusubiria, lakini kwa huo muda ambao wanaendelea kumsubiria Baleke ilibidi wamsajili striker mwingine ambaye anaweza kuwasaidia kwa huo muda, ndio maana wakamleta Gede. So Yanga wamefanikisha huu usajili. Huu usajili bwana ulikuwa ni usajili ambao wao walikuwa wameshauplani toka muda mrefu sana. So mpaka umeshakamilika ni kwamba Yanga walishajua kabisa kwamba Baleke ipo siku watakuja kumsajili. Na si usajili mbaya, yani si kwamba Baleke ni mbaya au aliondoka Simba kwenda huko Sudani kwamba labda alikuwa mbaya. No, ni siasa za mpira tu ambazo zilimuondoa Baleke kipindi hicho na Moses Phiri, lakini bado Baleke alikuwa ni mchezaji mzuri, ni target man, ni pocha mzuri sana. So bado Yanga anaweza nikawasifia kwamba wameshapata mshambuliaji mzuri ambaye ni chaguo sahihi la pili kama ataanza Dube au la kwanza kama Dube atasubiria. So hawa wote wachezaji wakikliki, hawa washambuliaji wote wawili wakikliki wakaingia kwenye mfumo, tutakuwa tunasema mambo mengine. Hii Yanga itakuwa ni hatari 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 sana. So huu usajili wanaofanya Yanga mi naona kabisa ni kwa malengo ya CAF Champion League. Ya kama walivyothibitisha kwamba wana mpango wa kulileta kombe la CAF Champion League hapa Tanzania. Kwa hiki kinachofanyika naamini wanaweza kakifanya. So ngoja tuendelee kusubiria ni kipi ambacho kitaendelea. Kwa Yanga wameshafanikisha huo usajili kwa mpaka sasa hivi Yanga ukiangalia wamemwongezea pia Azizi Andambwile. Azizi Andambwile wote tunamjua. Azizi Andambwile alikuwa Singida Black Star na tunajua kazi yake akisimama katikati ya uwanja. Ni mchezaji mzuri sana. Ni mchezaji ambaye unaweza ukasema ni akifika pale akimsoma Aucho Zewe anavyocheza na yeye akaklik akaingia kwenye mfumo, basi itakuwa ni hatari sana. Hii Yanga itakuwa ni hatari hatari sana. So cha msingi nahisi labda tuombee tu labda wachezaji wa Yanga wa click kwenye mfumo, wakishaingia kwenye mfumo vizuri na kuklik sidhani kama itakuwa ngumu sana kwa sababu almost kama ni sio 8-9% wao wachezaji wote wazuri ambao walikuwa wanaunda kikosi wamebaki, ni asilimia chache tu ambayo wachezaji wanaondoka. So ni rahisi sana pia wachezaji ambao wanakuja kuwa inject na kuingia kwenye mfumo na kwenda sawa. So ni swala ambalo ni la muda tu, yani ni swala la muda kwamba wataklik au la, lakini kwa jinsi ambavyo nawajua Yanga, ukiangalia kila kitu kipo na kila kitu kinaenda sawa. Wana kocha wao yule yule ambaye ndo alikuwepo msimu uliopita, lakini wachezaji wengi asilimia kubwa wote ambao walikuwa nao msimu uliopita wapo. Benchi la ufundi asilimia kubwa lipo lile lile. So nice Yanga bado, yani wachezaji ambao wanawasajili sasa hivi still wataklik, wataingia kwenye mfumo na watatengeneza kikosi kizuri sana. So ngoja tuendelee kusubiria kwa sababu mpira bwana ni sayansi sasa hivi. Mpira ni sayansi na sanaa vile vile. So tuangalie sayansi ya Gamondi inaweza ikawachukua ikawasaidia Yanga au wachezaji wapya wa Yanga kukliki kwenye mfumo au la. So issue ni hiyo kwamba Baleke ishatambulishwa tayari na klabu ya Yanga na ndo mchezaji wao mwingine ambaye wanamtambulisha wa kimataifa baada ya Chama, Dube, Abuye, ndo sasa hivi anafuata huyu Baleke, wameshamtambulisha. So Yanga wachezaji wa kimataifa sasa hivi mpaka sasa hivi wamesajili wachezaji wanne tu, wachezaji wanne tu ndo ambao wamewasajili, lakini wachezaji wa Kitanzania ndo kuna huyo wamemsajili ni mmoja tu ambaye ni Azizi Andambwile ndo wameshamsajili mpaka sasa hivi. Hatujajua labda kama kuna wengine ambao watawaongezea, lakini okay, wamemsajili pia na golikipa, golikipa huyu ambaye alikuwa Singida Black Star ambaye anaitwa Kipa alikuwa kipa namba 1 wa Singida Black Star, wameshamsajili yeah, yupo Yanga pale. So ni wawili tu wachezaji wa Kitanzania ambao wameshawasajili.
Ya Yanga hii inaonekana bwana inaenda kuwa hatari sana hii. Yanga tusipoiangalia tunaweza tukaishikia kule mbele sana, mbali sana. So let's wait and see how players will click kwenye kikosi cha kwanza and they will show us what they have.